Mungu, mechi tatu zote tumeshinda pointi 9, lakini bado ligi ni ngumu, ligi ni ngumu. Safari hii NBC imekuwa ni ngumu, ligi imekuwa na washindani zaidi, lakini mimi na imani na timu yangu tumejipanga nje ndani kwa ajili ya kutetea ubingwa wetu. Inshallah tuombee dua, kila la heri, Mwenyezi Mungu akajalia Simba kawa bingwa msimu huu.
Yes, Ayubu amefanya save moja muhimu.
Kuna watu waliongea maneno mengi sana kwenye mechi ya klabu bingwa baada ya ile goli kufungwa, na mimi nikaambia watu yule ni kipa bora, ni kipa mzuri, ni kipa ambaye Simba, viongozi wa Simba sio kama hawana akili mpaka kumchukua pale. Ina maana uwezo wake ni mkubwa, tumeona uwezo wake. Hata kuna watu wakambeza sana, lakini umeona ile golini katulia, ana pressure na nini. Hiyo sio kama kuona zile kelele kelele labda ndo anakuwa pressure, kuna yule katoka timu kubwa zaidi za Kiafrika. Mimi naambia tu wapenzi wa Simba na wadau wa Simba wasimbeze, watulie, waelewe yule ndio kipa mzuri. Leo tumeona umuhimu wake, na maana kadi zinazidi kwenda azidi kufanya vizuri zaidi Simba Sports.
Na kiujumla mchezo ambao umechezwa leo ukilinganisha na mchezo wa jana, nini ambacho nakiona kwa klabu ya Simba, klabu ambayo mashabiki wake huwa sio waongeaji sana pengine kama timu zingine, nini ambacho unaweza kukizungumza hapo?
Mchezo jana wa Yanga na nini na Namungo. Game ya jana ilikuwa game nzuri. Game ya jana ilikuwa game nzuri. Namungo alikuja vizuri, wakapambana kadi ya uwezo wao. Mshike mshike, baadaye mistake imetokea, Yanga wakapata goli. Mimi nasema tu kwa mimi, kwa klabu yangu ya Simba Sports, tuangalie ligi inavyokwenda. Ushaona eh? Wenzetu kwenye game zao wanapambana sana mwanzo mwisho mpaka wakishe game inaishaje. Na sisi kama leo kipindi cha kwanza tuko vizuri, kipindi cha pili timu iko chini sana. Mimi nataka kuambia tu wachezaji na kocha na uongozi wa Simba, msimu huu tupambane zaidi jamani. Tunaomba tupambane zaidi. Yaani tuache masiala, mtu anakuja hivyo tumpige nyingi, mambo yaende vizuri zaidi.
Uwezo wa Jose Luis Miquissone bado unatiliwa shaka na mashabiki wakiwemo wa Simba pia. Nini ambacho pengine kwenye dakika 90 ambazo zimechezwa leo umekiona?
Anaitia shaka huyo sio mtu wa mpira. Walikuja akasema kanenepa, ana uwezo, uwezo wake ni mdogo. Lakini mnaona kile kadi zinazidi kwenda kila siku jamaa ana gain, anapambana, anajifua, tunaona uwezo wake. Hata leo tumeona pale alipambana. Ina maana kadi siku zinazidi kwenda Luis anarudi katika Luis yule wa miaka nyuma ya mitano ya nyuma ya Simba Sports. Kwa hiyo mimi naambia wana Simba watulie, waelewe. Yule ni professional, ni mtu ambaye anaelewa nini cha kufanya. Ana gain na atazidi kuwa mzuri zaidi.
Yes, mechi ya mwisho ya kimashindano kabla ya kukutana na Power Dynamos kutoka Zambia pale. Unadhani Simba wafanye kitu gani sasa kuelekea mchezo huu?
Tujipange, game ni game ngumu, game si rahisi, game itakuwa tough kwa sababu wanao watakuja kwa wale hawana cha kupoteza. So, lazima watakuja kwa mtindo wa kushambulia, waelewe viongozi wa Simba na wachezaji. Na maana watakuja wao sio kwa ajili ya kuzuia, washambulie wapate goli. Mimi nataka tu wachezaji wangu na kocha wangu Robertinho tutulie, game inakuja ni ngumu, si rahisi. Tujipange vizuri ili Simba ifuzu kwa hatua inayofuata.
Yes, tukio la kusikitisha kwa kuumia Henock Inonga Baka. Nyinyi kama wana Simba kwa upande wenu mmelipokeaje? Lakini Simba wafanye nini kuzuia, labda kurekebisha yale ambayo yanaweza kutokea endapo Henock Inonga Baka atakaa kwa nje muda mrefu kama taarifa itakapotoka?
Sijajua yule mchezaji nikafanya makusudi au ni bahati mbaya, sijaelewa ni lengo lake ni nini. Alafu mchezaji wake ni kubwa zaidi, ni mbaya zaidi. Mpaka mchezaji wetu anatoka nje. Ndio kwa Simba ni pengo kubwa zaidi. Sababu pale Enoki na Shamaloni ni watu ambao sisi tunaelewa nini umgani. Na ukiangalia Simba ana game kubwa wiki hii mwishoni tarehe 1. Kwa hiyo ina maana uongozi na wachezaji waelewe nini cha kufanya katika game inakuja na pa Dynamo. Kwangu mimi si ungwana mkuu, si ungwana mzuri kwa yule mtu ambaye amcheza alafu Enoka.
Yes, unadhani sasa endapo Kennedy au Hussein Kazi watapewa nafasi wanaweza kuvaa viatu vya Inonga?
Wanaweza. Kedi mimi namwamini sana. Kedi hana shida, ni mtu ambaye anataka kukimba nafasi game yote anatulia uwanjani, au wanaweza. Mimi naamini tu Robertinho na benchi la ufundi tutulie, game inakuja, tujipange vizuri, imani ushindi utakuja mzuri tu.
Yes, maneno yako au ushauri wako kwa mashabiki wa Simba ambao wameendelea kulalamika kama ambavyo wewe hukuridhishwa na performance ya timu kipindi cha pili.
Tuombe tu kila la heri, tuombe kai timu yetu na imani ni jambo la kawaida, imetokea leo na imani watu wategemea nini goli nyingi. Tuombe tu kila la heri, inakuja Simba itafanya vizuri zaidi.
Bwana Roger, sisi tukushukuru sana kwa muda wako.
Shukrani sana.